Kikosi tumekitayarisha vizuri kwa sababu mechi ilikuwa kwenye ratiba, tulikuwa tunajua tarehe 17 tutacheza na Simba na tutacheza nyumbani mechi. Kwa hiyo tumejitayarisha kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo, kwa sababu kwanza mchezo wa kwanza wa msimu, alafu pia ni mchezo mkubwa kwetu. Kwa hiyo tumejitayarisha vizuri kuona kwamba tunaanza vizuri msimu na tunapata matokeo tukiwa nyumbani. Mnapokuwa kwenye matayarisho lazima mpate trial game hizi. Hizi trial ndo zinakuelekeza kwamba timu yako sasa hivi ipo katika level gani na wewe unataka iwe katika level gani. Kwa hiyo kama itakuwa haijafika katika level ambayo unahitaji, basi unaona nini cha kuongezea. Kwa hiyo sisi tumefanya trial 4, nadhani zimeenda vizuri zote mpaka trial ya mwisho tulioifanya ilikuwa nzuri zaidi. Tumecheza na AS Vita, japokuwa alitufunga 2-1, lakini performance ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna bado jambo dogo tu la kuliongezea na tumepata wiki moja tumelifanyia kazi kwenye mazoezi. Kwa sasa tuko tayari kwa mashindano. Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu najua mchezo utakuwa mgumu na utakuwa mzuri kwa sababu najua tunacheza na timu kubwa, timu ina wachezaji ambao experience na wachezaji wa mataifa tofauti. Kwa hiyo na sisi tumejitayarisha kuona kwamba tunacheza na timu ya aina hiyo, na sisi timu yetu tukicheza na timu bora na sisi pia tunakuwa bora. Kwa hiyo tumejitayarisha kuona kwamba tunacheza nyumbani na lazima tupate matokeo tukiwa nyumbani. Kikubwa timu yao lazima waje tupate support tukiwa nyumbani, kwa sababu tukiwa nyumbani kama tukupata support tutakuwa wanyonge zaidi. Hapa tuko nyumbani, sio away. Kwa hiyo kama tuko nyumbani waje watu support na sisi tupo kwa ajili yao na tutapambana kwa ajili ya timu yetu.